Zake. Mnajua Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, kisa chake kimeelezwa ndani mwa surati Yusufu sana sana kabisa, na anayetaka kukijua kisa hicho basi na akirudie kwenye sura hiyo. Nabii Allah Yusuf alimwambia baba yake mzee Yakubu hivi akisema, alisemaje? Alimwambia baba yake kwamba inni raaitu ahada asharan kaukaban, mimi nimeona, nimeota usingizini, nimeona usingizini, ahada ashara kaukaban, nimeota mimi naona nyota 11 zote hizo zikiwa zinanisujudia mimi. Baba yake mzee Yakubu akamwambia, ya bunayya la taksusu, ewe kitoto changu, la taksusu ruyaka, usisimulie ndoto yako, ala ikhwatika, kwa ndugu zako, fayakidu laka kaidan, watakufanyia vitimbi, watakufanyia njama ambavyo sio vizuri. Qal ya bunayya la taksusu ruyaka, usisimulie ndoto yako, ala ikhwatika, kwa ndugu zako, fayakidu laka kaidan, watakufanyia vitimbi, kwani inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika shaitani kwa mwanadamu ni adui wa wazi. La taksusu ruyaka, usisimulie ndoto zako, usisimulie mipango yako ya kazi, usisimulie mafanikio yako. Sio kila ndugu, sio kila rafiki ataridhika na atakuwa anapenda na kufanikiwa kwako. La taksusu ruyaka, usisimulie maono yako, ndoto zako, mipango zako. Kwa sababu gani? Likulli dhi ni'matin, kullu dhi ni'matin mahsudu, kila mwenye neema anahusudiwa. Na hapa mzee Yakubu anamwambia Yusuf alayhi salatu wassalam kwamba ukisimulia ndoto yako, future yako, maendeleo yako, hao ndugu zako, japokuwa ni ndugu zako, fayakidu laka kaidan, watakuja kufanyia vitimbi baadaye huko mbele. Ndugu zangu wapendwa, kisa ni kirefu cha Nabii Allahi Yusuf alayhi salatu na ndugu zake. Kisa kimekwenda, wakamfanyia waliomfanyia, wakaenda kudanganya, wakadanganya kwa mzee Yakubu, kwa baba yao, kwamba Yusufu kule ameliwa na mbwa mwitu. Kumbe hivyo haikuwa kweli. Kisa kikaenda, wakaenda kumbe kumtosa ndani ya kisima. Walivyomtosa ndani ya kisima, wakapita wapitaji, wakachota maji, kumbe alikuwepo mtu akanasia ile ndoo, akamtoa. Walivyomtoa Yusuf alayhi salam akiwa mdogo, akachukuliwa, wakaamua kwenda kumuuza sokoni. Walipoamua kwenda kumuuza sokoni kule, akaja kununuliwa na mtu mwingine. Lakini kwenye hilo mzee Yakubu alayhi salatu wassalam, wakati kisa kirefu kule mbele, mengi akawa anavumilia kuhusiana na mwanawe, mengi akawa anavumilia kuhusiana na mwanawe Yusufu alayhi salatu wassalam. Nini tunaona hapa? Ndugu zake Yusufu wamemfanyia vitimbi, wamemfanyia njama kubwa kabisa kabisa, wamemtia kisimani, kachukuliwa, kaenda kuuzwa, kanunuliwa. Baada ya kununuliwa, kaenda huko kwenye jumba la kifalme, kakalishwa huko, kana kwamba haikutosha. Baadaye mama wa nyumba ile akamfanyia njama na vitimbi ya kutaka kufanya naye mapenzi na akamdanganyia. Kisa ni kirefu kama nilivyosema, lakini baadaye hatimaye Yusufu akafungwa jela. Alipofungwa jela Yusufu alayhi salatu wassalam, akaenda akaota aliyoyaota kwenye ndoto hiyo. Baadaye akatolewa Yusufu alayhi salatu wassalam, akafanywa kuwa ni waziri wa kilimo Yusufu alayhi salatu wassalam. Ndugu zake wakawa wanatoka wanakuja kwake yeye, wakitumwa na baba yao mzee Yakubu kuja kuomba chakula kutokana na hali ngumu. Lakini yote kwa yote, ninachotaka kukisema hapa ni nini? Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam hakukataa ule udugu, hakukataa kabisa kabisa ule udugu. Udugu aliukubali mpaka mwisho kabisa. Kule aya za Qur'ani zinatulipotia sisi kwamba nini? Kwamba wale ni ndugu yake. Mwisho kabisa zinasema warafaa abawaihi ala alarshi wa kharru lahu sujadan Waqala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan waqad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati. Bado anaita idh, anaita an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati inna rabbi latifun lima yashau innahu huwa al-alimu al-hakim. Huyu ni nani? Huyu ni Yusuf alayhi salatu wasalam. Bado ndugu zake wale anawaita kuwa ni ndugu zake, pamoja na vitimbi vikubwa ambavyo walivyomfanyia. Nabii Allah Yakubu alayhi salatu wassalam kwenye kisa hichi, qalu, akasema innaka la anta Yusufu, wewe kweli ndio Yusufu? Qala ana Yusufu wa hadha akhi, mimi ndio Yusufu na ndio ndugu yangu Binyamini. Kad manna Allahu alaina, Allah ametuneemesha sisi. Innahu, hakika man yattaqi wa yasbir, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu na mwenye kusubiri, fa inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yudhi'u ajra almuhsinin, hapotezi malipo ya wenye kutenda mema. Nabii Allah Yusufu ameonja machungu na kero za ndugu zake, lakini bado amewaita ndugu zake.